Nini maana yake sasa? Si upumbavu huo? Haya, Marioo sura yake anaweka wapi? Na ni Paula hamwezi Faima kwa hela, sawa bana? Hamwezi Faima kwa kitu chochote kile. Paula ni mtoto mdogo. Paula sijui 93, 94, sijui 2000 hapa. Anataka umaarufu kwa kuwagusa watu. Sasa nilichokiona kwa Chui kitu kimoja.
Rayvanny.
Kwa Rayvanny alivyosema kwamba Paula katoka na Diamond. Ah. Ndo yale yale. Management ya Rayvanny ni faili. Failure kabisa. Hata wewe ukiona unamzungumzia ex wako wa zamani hiyo ni shida.
Kuna dosari hapo.
Umeona Makonde? Kapiga chini kapita hivi. Umeshabana ongea chochote?
Unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, leo tumeamua tumtafute meneja Dingano wa Konde. Kama mnavyomuona mbele yako, amependeza kweli kweli, kavaa shati yenye picha ya katuni pale mbele. Na sisi kama PTV Tanzania tukasema leo aungurume kidogo kuhusiana na Paula pamoja na Rayvanny baada ya kurushiana jumbe mbalimbali kwenye Instagram. Bwana meneja Dingano, uhali gani mzee baba?
Fresh.
Kwema. Pole sana na majukumu.
Fresh.
Harakati zinakwenda.
Mdogo mdogo.
Sasa bwana, bila shaka umeona malumbano ya Paula pamoja na Rayvanny. Unazungumziaje bro?
Malumbano ya nini hayo?
Wanalumbana vijana, mara sijui wewe na kuona kama Red Bull, mara wewe ni mfupi kama nini. Kama ni mambo kidogo ambayo yameshangaza watu wengi sana. Kwa mtazamo wako, mambo ambayo anafanya Paula kwa Rayvanny, Paula yuko sawa? Paula anasema kwamba Rayvanny ni mfupi kama Red Bull.
Ni mfupi kama
Red Bull, kinywaji kile.
Leo hii Rayvanny mfupi. Ah, huo mtazamo wake. Kama mtoto wa kike ex wake anamuita Red Bull, hata akimuita Koloma sio mbaya.
Anasema Rayvanny ni nguchiro tu.
Hamna, mimi namshauri tu Rayvanny. Rayvanny ni msanii mkubwa.
Okay.
Lakini akikaa akaanza kubishana na watoto wadogo ambao ndo wanatafuta maisha au maisha yao mengi au 50% ya maisha yao yameshikiliwa na watu wazima. Sasa Rayvanny kama ana akili timamu hawezi kujibishana Paula.
Rayvanny ameshamcharua na yeye, yani wamecharuana.
Of course alimjibu message mbili tatu, ndio maana management yake amemshauri achane naye, ndio maana Faima kaingilia ule ugomvi. Yeah, kwa sababu dogo anatafuta content ya kipindi chao kinachoruka leo Jumatano.
Nani yule Paula?
Paula, yeah. Lakini huwezi kuniambia leo hii Paula aanze kumuongelea vibaya Rayvanny. Kwanza mimi nasema kwa Rayvanny ndio kulikuwa sehemu salama kuliko hizo sehemu ambazo wanadanganyana wao. Sema Rayvanny ilikuwa sehemu salama sana. Yeah, kwa hiyo zile ni stress Paula anazo na ni mawazo na anaona vile vitu ambavyo walikuwa vipati mara ya kwanza sasa hivi kidogo vinakuwa kombo kombo. Unajua ukishakuwa na mtu ambaye anakupa kila kitu mpaka ilifikia kipindi anaenda kukusomesha Uturuki. Leo uko Bongo hapo unazunguka mara uko Tandahimba mara sijui uko Mbeya, lazima una stress jomba. Ya, kwa hiyo Rayvanny kwangu mimi kwanza ni msanii mkubwa sana na hata brand yake ni kubwa. Ila na ugomvi wao nimeuona. Ushauri kwangu mimi Rayvanny anatakiwa tulia, aendelee kutoa zake magoma tu.
Rayvanny.
Ya, kwa sababu huwezi kubishana. Yaani Rayvanny akibishana huyu mtoto wa kike atampa kiki bure tu. Atampa kiki demu pamoja na bwana wake nani? Marioo. Sababu mimi ninachokiona sasa hivi hawa kama wametumwa kumchokonoa nani? Rayvanny. Ili awe level za nani? Za Marioo. Rayvanny level zingine huwezi kumfanisha na Marioo.
Kwa hiyo kumbe lengo lao wanataka kumshusha Rayvanny.
Kiupande fulani upepo anataka uje kwa Marioo. Lakini toka hapo Marioo upepo anao, lakini sio upepo huo kusema. Unajua upepo Marioo sio wa kiki. Sasa hao wameenda kumchanganyia habari, mara kuna kiki, mara sijui kuna manini manini manini. Sasa Marioo kama anavurugwa hivi. Na ni Paula hamwezi Faima kwa hela, sawa bana? Hamwezi Faima kwa kitu chochote kile. Kitu unanielewa sijui?
Huyu Pau.
Sababu Faima ni mfanyabiashara automatic, hawezi kumtegemea mwanaume. Sawa. Na ndio maana alivyokuwa na mwanaume mara ya kwanza alipopiga naye chini, Faima maisha yake akawa anaendelea tu. Na baada akawa anaendelea kushine. Kwenye soma anaenda Uturuki, anarudi, anaenda zake China, anarudi fresh, maisha yanaendelea. Maana yake ni mtu ambaye tayari ameshasubutu kufanya kitu fulani. Sasa Paula ndo kwanza anatafuta content kwa hawa watu. Ndio maana ameanza na Rayvanny. Rayvanny hawezi kumjibu vitu vingi. Na hata Paula, mimi Paula binafsi yangu nilivyosoma zile comment zake alichoposti, vyote ni upumbavu tu. Anajishtukia. Yaani kama ana mawazo fulani hivi.
Pau.
Yeah, yani kama ana stress fulani bado hajakaa sawa. Yeah, kwa hiyo ana haki mtoto wa kike kumuongelea mtoto wa kiume kwa sababu sikaachwa afu kaachwa kipindi ambacho leo inauma, wewe ungefanyaje sasa? Kwa hiyo kiupande fulani lazima Paula aweze kupata nafasi za kuongea maneno kibao kama ni mtoto wa kike. Na mtoto wa kike Kila siku tunaambiwa silaha yake kubwa mtoto wa kike ni mdomo. Kwa hiyo mtoto wa kike huwezi kubishana naye kwa sababu mtoto wa kike silaha yake kubwa ni mdomo. Ni mdomo tu, na ndio maana unaweza kuongea maneno kadhaa mtoto wa kike, wewe kuongea maneno 10 ndani ya nyumba. Mtoto wa kike akiongea neno hili moja tu, nimetoka na rafiki yako, huna akili wewe, biashara imeisha hapo.
Anaweza kusemaje?
Yaani unaweza ukafika ndani ukakuta labda chakula kiko sawa, yani mazingira yako sawa, ukaanza kumwendea juu mwanamke. Unajua sasa naye atakuja juu. Kwa mwanamke ambaye ana dingano naye atakuja juu, atakuja juu, ambaye amheshimu mwanaume. Ndio hao ambao tunawazungumzia hapa. Hawa waheshimu wanaume zao. Sawa bana. Kwa hiyo mwanamke mwenye akili ndio bana, huwezi kumjibu mwanaume, ah, mimi mwenyewe kwanza nimetoka na rafiki yako.
Nimetoka naye huyo.
Sasa ukishaongea vile tu nimetoka na rafiki yako.
Hiyo ni issue nyingine.
Oya.
Bwana, tupo na meneja Dingano anaunguruma hapa muda huu.
Niambie. Godi godi.
Anazungumzia issue ya Paula pamoja na Rayvanny.
Oya.
Bila shaka mnafahamu kabisa marumbano ambayo yanaendelea kwa sasa kati ya Rayvanny pamoja na Paula.
Kama kawaida niambie. Wapi hiyo?
Ni mambo mazito kweli kweli ambayo yanaendelea kwa sasa.
Wapi?
Tuliona kabisa Paula alimvaa Rayvanny, lakini pia Rayvanny akashindwa kabisa kuvumilia, akaamua sasa amchane Paula.
Ah, Mbezi. Haya poa basi na interview hapa nafanya afu nitakucheki. Haya haya.
Sasa meneja Dingano anaweka mambo sawa hapa, yeye kama meneja Dingano, mzee mwenye dingano zake. Na meneja Dingano ni meneja ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kweli kweli mpaka sasa hivi wengi wanamkubali meneja Dingano kwa nondo zake na madini yake. Sasa kwa hapa watu ambapo wamefikia sasa hivi tunaona kabisa kwamba Paula na Rayvanny yani inaonekana kabisa yani Paula kama bado hivi anamhitaji Rayvanny kwenye mahusiano. Labda wewe kama meneja Dingano, ni kweli kwamba Paula bado anaumia kuachika na Rayvanny?
Sasa ndio maana naongea vitu vingi. Kwani wewe hujamuona mama yake alivyoongea vitu vingi kwa Harmonize? Mara sijui nakuogesha, sijui atakuwa nishukuru, sijui nini, sijui anajitekenya mwenyewe, sijui nini. Yaani ni vitu kibao tu vya ajabu ajabu. Vya nini sasa hivyo vitu? Wewe kama mtu umeshaachana naye, achana naye. Haende na maisha yake, na wewe fanya maisha yako mengi, fanya maisha yako mengine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, Rayvanny asije akajishushia brand kwa hawa watu. Sawa? Kama vile Faima alivyoongea kwamba kama huyo mtu mlishamuweka kwenye kipindi chenu, kwa nini msimtoe? Kuna haja gani? Kwa sababu leo hii Paula siko na Marioo. Wamchukue Marioo wamweke waendelee kumsupport. Sawa, wasimsupport mtu ambaye hapendi na wasimsupport mtu ambaye tayari ameshasapotiwa afu sasa hivi limekuwa dudu jeusi. Rayvanny huwezi kuniambia eti Paula amsupport Rayvanny. Iko kitu ambacho hakipo. Rayvanny kashajitafuta muda mwingi na kashajipata. Ndio maana anafanya muziki wake sasa hivi upande wake. Kwa hiyo hiki nilichokiona mitandaoni kwangu mimi, hawa watu wana stress.
Mawazo.
Tena hawa wote hawa. Wote wawili hawa. Ya, Shilingi na Sumni, wote wana matatizo. Wana shida zao binafsi. Kwa hiyo wao kila kukicha wanaogusa wanaume wao tu wa zamani. Mwenyewe sijui ili hiki kipindi chao ambacho wamekiandaa kiende va. Mwenyewe sijui. Lakini mwisho wa siku Rayvanny washauri wako mwambia stop. Hutakiwi kujibishana na huyu mpuuzi mmoja. Kausha. Ndio maana baada ya muda fulani mkamwona Faima kaja juu. Sasa Faima hata yeye vile vile ninachokiona mimi anajishushia brand kwa yule mtoto. Wewe ni watoto wadogo sana. Paula ni mtoto mdogo. Paula sijui 93, 94, sijui 2000 hapa.
Ni wajuzi tu.
Yaani wajuzi tu. Sawa bana. Kwa hiyo anajitafutia umaarufu kupitia njia tofauti tofauti. Anataka umaarufu kwa kuwagusa watu. Umeelewa? Sasa nilichokiona kwa Chui kitu kimoja.
Kwa Rayvanny.
Kwa Rayvanny. Alivyosema kwamba Paula katoka na Diamond. Ah. Ndo yale yale. Management ya Rayvanny ni failure. Failure kabisa. Unaelewa sijui? Hamwezi kumwacha kijana kama yule pale anaongea vitu ambavyo havina maana yoyote. Nadai mzee kufagia kila siku naongea. Aache hata kuku mweusi anapepea tu. Umesoma? Sasa Rayvanny hawezi kugombana partner ambaye ndo mwalimu wake, ambaye ndo babake, ambaye ndo mwalimu wake, ambaye ndo anampa mjini hapa maisha. Sio bana? Eti kwa sababu ya pakanundu mmoja. Haiko kitu hata mimi babu yangu. Muweze kunyaribia na boss. Mimi boss wangu hata kama kimzagamua mchepuko wangu, mimi family life. So umeshaboka mwenyewe. Mimi naangalia dola yangu inaenda wapi. Kama mtu sahihi nitampata mbele. Hai shida hii.
Kuna shida hapa.
Sana kubwa. Na Marioo awe makini sana. Namuomba Marioo kuwa makini. Kabla hujafungua geti, acha funguo chini, pita hivi. Hilo geti uliwezi. Namshauri. Kama hawa wanaanza kumuongelea Rayvanny ambaye Rayvanny alikuwa anawapa maisha yote. Mtu Sumni na Shilingi wote walikuwa wanapewa hela. Wanapewa maisha mazuri. Wanapewa bata na Rayvanny, mtoto wa watu anajikusanya, anapiga show huko, anafanya hivi, anafanya hivi, anajikusanya, anafanya maisha. Leo namuongelea Rayvanny. Kesho na kesho kutwa huyu Marioo akipigwa chini na yeye, au akiwapiga chini, wataanza na nani? Si Marioo?
Ukiona mwanamke anaanza kumzungumzia ex wake wa kiume, huyu ana matatizo.
Ex wake wa zamani.
Hiyo ni shida. Hata wewe ukiona unamzungumzia ex wako wa zamani, hiyo ni shida.
Kuna dosari hapo.
Umeona Makonde kapiga chini kapita hivi. Umeshabana ongea chochote. Mwanaume ndo anatakiwa uwe na kile. Sasa Rayvanny hapa kafeli kutuaminisha kwamba wakati yuko na yule mtoto, si ndio bana? Amechafuliwa wewe na mtu mwingine, Nyange. Nini maana yake sasa? Si upumbavu huo? Haya, Marioo sura yake naweka wapi? Alivyokuja kujua kwamba bana demu wako 1 2 3 9 10.
Mambo alikuwa hivi na hivi.
Mambo aliyofanya machafu demu wako sio kwa Rayvanny tu, kwa 1 2 3 4 anajisikiaje? Hata ningekwambia najisikia vibaya mzee baba, mimi mtoto wa kiume na nimeshaamua kabisa, nimeshapata chombo kikali. Kumbe chombo kenyewe nyuma babu nakupiga chini muda huo.
Kwa hiyo hapa huenda Rayvanny huenda kajenga uadui na Marioo sasa. Maana Rayvanny kaongea ya deep kabisa ndani ndani.
Marioo akijengea bifu na Rayvanny, Marioo atakuwa mpumbavu. Umesoma sijui? Kwa sababu Marioo na Rayvanny wanapiga story kitambo na supportiana kwenye kazi, itakuwa hamna kitu. Kwa hiyo kama Marioo atafuata huu upepo wao watoto, si ndio bana, akajikuta anajenga bifu na Rayvanny, atakuwa amepotea kwa sababu Rayvanny ni msanii mtangulia. Rayvanny ana hela, Rayvanny ana kila kitu, au sio bana? Sasa Marioo si ameanza juzi muziki. Kwa hiyo Marioo anategemea msupport kutoka kwa Diamond, kwa Rayvanny, kwa Harmonize, kwa Alikiba. Ndio ninachokijua mimi. Sio support kutoka kwa hao kunguru ambao wanaenda kumchuna sasa hivi. Na alafu kesho na kesho tunamwambia alikuwa tu Piera. Huyu alikuwa hivi. Huyu alikuwa hivi. Huyu alikuwa hivi. Tunakuja kujua yani kuna vitu vya ajabu ajabu, mambo ya gari kuzaga mbona kuna gari sijui Rayvanny amemchukua rafiki yako sijui nini sijui. Hayo ni mambo yenu ya ndani. Kwa nini mnatuaminisha sisi mafansi kwamba mlichukuliana marafiki, mlichukuliana sijui mademu, mlichukuliana wanaume? Sisi tuhusu nini? Mbona hukutuambia ulipelekwa Uturuki kusomeshwa? Mbona tuambia kila siku kwa unachukua vikoba kwa Rayvanny? Hela za michezo, unaenda Uturuki, unaenda Dubai muda wote. Hela za nani? Za Rayvanny? Rayvanny kawalipia wale bili wale hoteli nyota 5 Dubai na mamake kipindi kile anaweza kashawapiga chini. Mwezi mzima wamekaa, Rayvanny analipa pesa. Au sio? Leo ni mwana Rayvanny mpumbavu. Wana akili wale. Ndio shida yenyewe ndio ile pale. Leo hii anaonekana Rayvanny nothing. Au sio bana? Hana akili. Umeelewa? Kumbe Rayvanny ndo amewafanya wale au amemfanya Paula aonekane hata na mimi dingano. Mimi Paula kwa simjui. Mimi Paula nimemjua kwa sababu ya Vanny Boy Chui.
Umemjua Paula kwa sababu ya Rayvanny.
Sasa mimi Paula namjua vipi? Mimi kwani nilikuwa sijui kama Majani mtoto anaitwa Paula. Mimi nilikuwa sijui. Mimi namjua Pimfa Kimajani, muone kama mimi, mwanangu kama mimi, hana mbambamba, hana skendo, anaishi maisha yake tu ya baadaye.
Majani.
Mwamba yule.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania